Nataka niwaambie wasichana wa taifa letu la Kenya wajitokeze, waingie NYS. Tutawapatia masomo, tutahakikisha kwamba kabla hawajatoka pale tutakuwa tumewafundisha, tutakuwa tumewapanga uzalendo, na kila mmoja wao atatoka pale akiwa na certificate, akiwa na diploma, kuhakikisha kwamba wako na skills ambao wanaweza kupeleka taifa letu mbele, na gharama yote ya NYS kuanzia siku unaingia mpaka siku unatoka na diploma inagharamiwa na serikali ya Kenya. So mimi nataka niwaulize vijana hasa kutoka jamii ambazo hazina uwezo ya kusomesha watoto wao wajitokeze. Nimesema ya kwamba kuanzia mwaka ujao tutaongeza vijana ambao wanaingia NYS kutoka 10,000 mpaka 20,000 kila mwaka. Na hiyo sio kila mwaka, every intake, kumaanisha kwamba tutakuwa na vijana 40,000 kila mwaka ambao watajiunga na NYS, tuwapatie training, tuwafundishe, alafu tuwapeleke college. Kila kijana apate skill, kila kijana apate certificate, atoke pale na diploma, hasa katika sehemu mbalimbali ambayo tunahitaji katika kujenga taifa letu la Kenya. Na vile mumeuliza kama watu wa Nakuru, mkuwe mstari ya mbele kwa hiyo kibarua ya kukusanya vijana ambao watafaidika na hiyo mpango. And I want to tell Meya Limited, this Fatty plant, congratulations for having confidence in our country. Many people do not find it fit to invest in their country. Huyu Bwana Ngugi angeenda kununua flat huko Dubai ama angeenda kununua mambo ingine kule mahali ingine, lakini kwa sababu anaamini katika taifa letu la Kenya na ako na uzalendo, hapa ameweka kiwanda ya bilioni 30. $30 million. $30 million has been put here. Almost 3 billion shillings has been put in this plant. Kumaanisha ya kwamba ni pesa ya Mkenya ambaye anaamini katika taifa letu. And I want to say congratulations to Meya Limited for investing in our country. Mzee Lee Ngugi, you have demonstrated your patriotism to the Republic of Kenya. Congratulations. And we as the Republic of Kenya, we are going to support this plant. Dawa ya cost of living ni kusaidia wakulima wazalishe chakula ya kutosha. Hakuna dawa ingine. Na ndio sababu niliwaahidi ya kwamba tutapunguza gharama ya kilimo, tutapunguza bei ya mbolea, tutapunguza bei ya mbegu, na mimi nataka niwahakikishia kwamba ile mbolea mlikuwa mnalipa shilingi 6,700, shilingi karibu 7,000, sasa tumesema tutauza kwa half the price, 3,500. Na hiyo itafanyika katika kila sehemu ya Kenya. Tayari tumepanga magunia milioni 6 ya mbolea ya aina tofauti tofauti, na tumesema mwaka huu hatutaagiza tena ile mbolea ambayo inaitwa generics ambayo inaletwa imepangiwa mahali ingine. Ile mbolea tutanunua ni ile tumefanyia utafiti na tumehakikisha kwamba imefanyiwa blending ili ilingane na soils yetu na pia ilingane na ile mimea ambayo tunakuza. And that is how we are going to move into the future. So the investment you have made, Meya Limited, in this plant is an investment in the right direction, because going forward, we are not going to be using generic fertilizer. We're going to customize our fertilizer so that it is in line with the soils we have and with the crops that we have, so that fertilizer is crop specific, and we will ensure that these blending plants have the necessary capacity to support our farming, if it is tea, if it is coffee, if it is maize, if it is wheat, and all the other agricultural products, including horticulture, so that we can not only grow enough food locally, but we can also stimulate our exports of agricultural products into other markets. So tutashirikiana namna hiyo, na ndio mimi nasema pongezi kwa Mea Limited ambao wameweka kiwanda hii ambayo itatusaidia kwa mambo ya blending na mambo ya granulation ili tuweze kwenda mbele pamoja. Mimi nataka niwaulize wale ambao wako katika sekta hii ya fertilizer. Mimi nataka niwaulize wale ambao wako katika sekta hii ya fertilizer. Vile vile hata wakati tunaagiza ingredients from other parts of the world, let us also explore the possibilities of using locally manufactured products to blend our fertilizer for use by our farmers. We have a lot of lime in Kenya. We have other products that can be used for manufacture of fertilizer. I am encouraging our blenders, I am encouraging our manufacturers in this sector to begin the journey to use locally derived ingredients so that we can not only add value to what we are getting from outside, but we can also customize our fertilizer to be in line with our soils and in line with the crops that we grow, so that we can eliminate acidity that is destroying our productivity. Kwa sababu ya hiyo shida, unajua tumeleta generic fertilizer siku nyingi mpaka imeharibu soil zetu na imepunguza ile mapato tunapata kwa ekari moja. Ndio tumesema going forward sasa tutafanya blended fertilizer na kuhakikisha kwamba tunaenda mbele pamoja. Take advantage of what we are doing. We're going to spend about 12 billion shillings subsidizing fertilizer for our farmers because it is important. And tuliamua sisi ya kwamba we are not going to subsidize consumption, we are going to subsidize production because that's how intelligent people do it. Wale wengine walichukua bilioni karibu 8 ikaisha kwa mwezi moja. Na hiyo unga walituambia ya 100 hakuna mtu aliona. Sasa wanajaribu kuniambia ati niende nifanye hiyo walifanya. Kwani mimi ni wazimu? Niende nifanye kitu ya kuanguka? Na saa zingine hata wanajaribu kunilaumu ati mimi nilisimamisha. Kabla hata sijaapishwa, wenyewe walikuwa wamesimamisha hiyo mpango kwa sababu ilikuwa ni mpango mbaya. Ilikuwa corrupt, ilikuwa na wizi, ilikuwa na ukora, mpaka wao wenyewe wakasimamisha. Sasa nimesikia watu wanajaribu kuniambia nianzishe. Sasa nyinyi naambia hao watu, kwani nyinyi mnaona mimi ni fala kiasi gani? Kitu nyinyi mlisimamisha kwa sababu ilikuwa na ukora na ilikuwa haina results, mimi nikuje nianzishe? Hii watu sijui. So mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ya kuharibu mali ya umma, hatuwezi kutembea hiyo barabara. Sisi tuko na mpango, na ndio mumesikia, mbali na kusubsidize mambo hii ya fertilizer, vile vile tumeweka mpango kamili tutasaidia our seed growing companies also to reduce the production costs of our seed so that again we can empower our farmers with good quality seed ndio waweze kutusaidia kuzalisha chakula ya kutosha. Mumesikia mpango yetu ya kwamba lazima sasa tuelekeze kilimo yetu mahali kuna irrigation, na ndio tumesema tunajenga dams 100 zile kubwa na 1,000 zile ndogo, tuhakikisha kwamba tunatega maji kila sehemu ya Kenya, na hiyo mpango inaanza kuanzia mwezi wa 6, ndio tuhakikishe ya kwamba we have enough harvested water to facilitate our irrigation. We are committed and we have said in the next 5 years we're going to increase our area under irrigation from 600,000 acres to 3 million acres to make sure that we have our agriculture stabilized, especially in the context of climate change. Katika irrigation ndio tuweze kuzalisha chakula na tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Tulikubaliana na wakulima ya kwamba tuwapatie nafasi ya kuuza mazao yao ili bei isiharibike, na tulikubaliana tunawapatia nafasi kuanzia mwaka uliopita mpaka mwezi wa pili. Sasa leo ni tarehe 3 mwezi wa 3. Sasa hiyo nafasi imeisha.
Sasa tutaagiza chakula kutoka nje. Kama wewe bado uko na magunia ya mahindi ama chakula ingine kule kwenye store yako, tafadhali anza kuuza, kwa sababu kufikia wiki mbili tatu zijazo, mahindi kutoka sehemu zingine zitakuwa imefika Kenya, kwa sababu hatutaki wananchi wetu wapate shida ya njaa. We have authorized the importation of about 4 million bags of maize and about another 2 million bags of different rice and beans and others, so that we can stabilize food supply in our country, kwa sababu mwaka uliopita tulipata pengo ya karibu magunia milioni 5 ambayo haikuzalishwa kwa sababu ya matatizo ya kukosekana kwa mvua. So it is necessary for us to close the gap by importing food from outside, and therefore I'm giving to all the farmers information in advance. I'm giving you a heads up that we are going to be importing grain into the country. Msiseme ya kwamba mbona serikali inaagiza mahindi na sisi tuko na mahindi kwenye mastore. Tumengojea mulete hiyo mahindi, sasa tutaenda mbele na hiyo kazi ingine. Vile vile kama serikali tumeweka pesa karibu bilioni 13 ya kuhakikisha kwamba we supply food to the Kenyans in need of food. Juzi katika baraza letu la mawaziri tumeongeza bilioni 3 ambayo itatumika in the next 2 months, na tukiona ya kwamba mvua haijakuja tutaongeza pesa zingine ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya atakufa mahali popote ama apoteze maisha yake kwa sababu ya kukosa chakula. We are going to ensure that there is continuous supply of food, especially to areas that have food deficit in the Republic of Kenya, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wako shuleni, kwa sababu kuna mashule ilikuwa na matatizo ya chakula na zingine wazazi wakasema watoto warudi nyumbani. Tumetoa shilingi bilioni 1 kama serikali kuhakikisha kwamba mashule yetu yote kuna chakula shuleni, especially the schools who are under school feeding program. Tutashirikiana hivyo, na mimi nashukuru county governments wale wanafanya kazi hiyo ya school feeding, na tutakuwa na mpango sawasawa, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba kuanzia mwaka ujao, every a shilling for shilling, every county that puts money in school feeding, we will put equal amount of money in school feeding so that we keep all our children in school. So tushirikiane katika harakati hiyo ya kusukuma mambo yetu ya taifa letu la Kenya mbele. Na mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Ile mahali hatari tulikuwa kwa mambo ya uchumi, sasa hatuko hapo, mambo iko sawa. Kazi ambayo tumefanya kwa miezi 5 iliyopita, tumehakikisha kwamba tumedhibiti hali ya uchumi. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo tulikubaliana na nyinyi tuanzishe, now that we have stabilized the economy of the Republic of Kenya. Tumepunguza madeni. Tulikuta kwenye budget kulikuwa na madeni imerundikwa kutoka hapa mpaka Johannesburg. Tukapunguza kwanza ingine, tukasema tuondoe bilioni 300, tumeweka kando. Na lazima tutengeneze budget ambayo inatoshana na zile pesa tunakusanya. Tumesema ya kwamba kuna baadhi ya ushuru zingine ambazo tutapunguza, hata zingine tutaondoa. Tumesema kwa mfano ile tax inawekwa kwa gas ambayo wananchi wanatumia kupika nyumbani. Kuanzia mwezi wa 6 tunaondoa hiyo 8% VAT on gas, ndio tuanze kupunguza gharama ya gas. Na vile vile nimesema serikali tutaweka pesa katika kupunguza gharama ya mitungi ya gas. Tuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kununua mtungi, aweke gas, aende naye nyumbani. Na tupunguze mambo ya kutumia kuni na makaa, kwa sababu kina mama wetu wengi wanapata tabu ya shida na madhara ya ugonjwa kwa sababu ya moshi na mambo ingine mingi na hasara ya kiafya Kwa sababu wanatumia kuni ama makaa. So we are going to move it to clean energy. Na baadhi ya ushuru zingine ambazo pia tutashughulikia tusipunguze, so that we can lighten the weight and we make sure that every citizen pays their part of taxes. Mimi nimewaambia wale watu wajeuri wanasema ati hawataki kulipa ushuru kwa sababu wao ni wadosi. Mimi nimewaambia hii Kenya itakuwa Kenya ya Wakenya wote. Kama mtu mdogo analipa ushuru, hata wewe mdosi utalipa ushuru. Hakuna vile utahepa. Tunaelewana jameni? So tutashirikiana namna hiyo ndio tuweze kujenga Kenya, tupeleke taifa letu mbele. Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya maserver. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua maserver. Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua maserver, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua maserver? Na nilimwambia server ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Si kila mtu alienda kwa station ukaweka biometric, ukapata jina yako iko pale. Si server ilikuwa open? Si ukapatiwa ile nini, ukapiga kura, alafu ikawekwa kwenye mtandao? Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal? Si hiyo nini ilikuwa wazi? Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa? Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati oh, fungueni server. Oh, fungueni. Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati server itafunguliwa? Mimi nataka niwaambie hawa watu, please let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani? Ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile kwa sheria. Siku ile itaandikwa kwa sheria ati server itafunguliwa na mtu fulani, tutafuata. So waende watengeneze sheria ya kufungua maserver ndio tujue vile tutaendesha. Kwa sasa sisi tunaendelea na kufungua uchumi na kupeleka mambo ya Kenya mbele.